Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa kwa nafasi zenu, waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Dini BAKWATA Taifa kwa nafasi zenu, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wadhamini BAKWATA Taifa kwa nafasi zenu, Mheshimiwa mshauri wa Mufti Sheikh Abubakar bin Khalid, Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu Ustaz Nuru Jabir Mruma, Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam Sheikh mwenyeji Sheikh Alhaji Musa Salim, waheshimiwa viongozi wote kwa nafasi zenu, wakiwemo wazee wetu waasisi, ndugu zangu wote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi yangu kwa niaba yenu ni kutoa salamu za kumshukuru Mheshimiwa Mufti Mujaddid al-Asr kwa namna ambavyo anatuelekeza na kutuongoza na kulirudisha baraza katika nafasi yake. Neno hili Mujaddid al-Asr au Mujaddid zaman, miongoni mwa maana yake ni yule ambaye anakuja kulirudisha jambo katika asili yake, kwamba jambo kiasili linatakiwa liwe hivi, kisha likatoka katika mstari kwa namna moja ama nyingine, huja Mujaddid al-Asr, Mujaddid zaman, akalirejesha lile jambo katika hali yake inayotakiwa. Sasa kwa nini tunamshukuru Mheshimiwa Mufti Mujaddid al-Asr? Kwa sababu kuna kila siku kitaaluma na kitaalamu kuna kuwa na lengo na kuna kuwa na njia ya kufikia lengo. Kuna alhadaf au alahdaf na kuna wasila au wasail za kulifikia lile jambo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ali Imran aya 103, Mwenyezi Mungu anatuamrisha wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya dini ya Mwenyezi Mungu pamoja, wala msifarikiane. Nini maana ya kushikamana katika kamba ya dini ya Mwenyezi Mungu pamoja wala msifarikiane? Maana yake ni nini? Maana yake tunaipata katika aya nyingine Kumbuka Al-Anfal ile tukiambiwa wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Hii ndio maana ya wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, msizozane ikapelekea kushindwa kutimiza lengo, kushindwa kutimiza malengo, na ikaondoka nguvu yenu. Nyinyi mna nguvu, lakini pale ambapo kutakuwa na mizozo mtashindwa, kwa sababu nguvu yenu itakuwa imeondoka. Kwa nini tunamshukuru Mujaddid al-Asr? Ni kwa sababu aya hii ya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, lengo lake ni umoja wa Waislamu, umoja wa Uislamu, alwahdatul islamia au wahdatul muslimin. Waislamu wanatakiwa wawe wamoja. Waislamu watakuwaje pamoja? Hili ni lengo. Wasila wa kufika katika hilo lengo ni njia gani ili Waislamu wawe pamoja? Ni lazima wapate mti utakaotoa kivuli ambacho wao wote kwa umoja wao watakuwa chini ya kivuli hicho. Mti huu ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Sallallahu ala Muhammad.
Na kwa nini iwe hivyo? Ili waepuke kinachoitwa at-tasnif na al-iqsa. Waepuke at-tasnif na al-iqsa. At-tasnif ni labeling. Labeling ni kujipa lebo. Lebo ni hizi zinazowekwa katika bidhaa mbalimbali, kuzitambulisha zile bidhaa. Waislamu miongoni mwa changamoto zao ni kuiacha lebo kubwa na kushughulika na lebo ndogo, kuacha seti kubwa na kushughulika na seti ndogo, kwa sababu ukiangalia katika Sura Al-Hajj aya ya 78 lebo yetu iko pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza lebo yetu ni ipi. Al-Hajj.